Ni sehemu pekee ambayo tunakutana kuweza kutazama yale ambayo yameweza kujiri na kuchanua anga katika upande mzima wa kimichezo. Hii ni Uhondo Michezoni ndani ya UhondoTV, si nyingine. Karibu tuweze kutazama yale yote ambayo yatakuwa yamejiri na kuchanua anga katika upande huo wa kimichezo. Tutakuja kufahamu ni yapi ambayo yameweza kujiri na kuchanua anga na kutikisa, na leo kuna mengi ambayo yameweza kutikisa katika upande huo wa kimichezo. Zaidi kuwa karibu nasi na uweze kutazama hii taarifa ambayo tuko nayo wakati huu. Mimi naitwa Top Scorer Tifuta, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, nitakuwa sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani kwa uzuri zaidi tukaenda kutazama kuhusiana na taarifa hiyo. Zaidi hakikisha uwe umesubscribe UhondoTV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti ya ulimwengu. Karibu sana tuweze kutazama yale yote ambayo yamejiri. Omar Hassani, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Bwana, tunazo taarifa, lakini moja ya taarifa naweza kusema ni taarifa ambayo imekuwa kubwa kwa maana kuanzia ule mchana, jioni jioni mpaka leo, mpaka sasa hivi wakati ambao tunazungumza, pengine taarifa ambayo moja kati ya taarifa za kimichezo ambazo zinajadiliwa sana hapa nchini, na zaidi ni taarifa ambayo inahusiana na Fair Competition Commission ambayo ni tume ya haki za ushindani katika masuala ya kimichezo imeweza kutoa taarifa hiyo. Tutazame taarifa hiyo ni ipi. Kwanza kichwa cha habari kinaeleza uchunguzi juu ya mchakato wa kubadili mfumo wa uendeshaji kwa maana ya transformation wa klabu ya Simba kutoka wanachama kwenda kwenye umiliki wa hisa chini ya kampuni. Halafu taarifa hiyo ikaja kueleza imetolewa chini ya kanuni ambazo zimeweza kutajwa hapa katika kanuni za uendeshaji za mwaka 2018, na imeweza kusema kuwa tume ya ushindani kwa maana tume au FCC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 chini ya sheria ya ushindani ili kushajilisha na kulinda ushindani wa biashara na kuwalinda walaji dhidi ya mienendo isiyo ya haki na ya kupotosha. Tume inapenda kuwafahamisha wadau wa michezo na umma na Watanzania kuwa imefuatilia taarifa iliyotolewa na msemaji wa klabu ya Simba Bwana Haji Manara kwenye mitandao ya kijamii pamoja na gazeti la Mwanaspoti la Alhamisi tarehe 28 Septemba 2020 lenye kichwa cha habari Manara nitamshangaa Mo Dewji asipoweka pesa. Taarifa hiyo ilisema pamoja na mambo mengine kwamba FCC inachelewesha mchakato wa uwekezaji ndani ya timu ya Simba kwa maana ya transformation. Aidha, tume ilifuatia pia taarifa ya Bwana Mohamed Dewji alipokuwa akiongea na vyombo vya habari tarehe 15 Novemba 2020 na kusema kwamba mchakato umekwama FCC. Tuanze kwanza hapa kutazama kuhusiana na mchakato ambao FCC wenyewe wameweza kueleza hapa kuhusiana, kabla hatujaja kutazama hayo mengine ambayo yameendelea kujiri kuhusiana na taarifa hii kutoka kwa FCC.
Ya kwanza, wao ndo wana haki ya makampuni au taasisi mbalimbali ambazo zinakuwa kwenye ule ushindani, kwa maana ya kuratibu mambo mbalimbali ambayo wanakuwepo kwenye uwekezaji. Wao wanakuwa wanasimama ili kuwe kuna haki katika pande zote, na ndio maana unaona katika jina lao wanajinasibisha na hilo swala kupeleka haki kwanza kwa walaji, maana wakusudiwa wa tukio, lakini vile vile kupeleka haki kwa yule ambaye anakuwa anawekeza katika mchakato huo. Sasa wameshtushwa kwa sababu kuna maelezo yaliyotolewa juu yao katika uwekezaji wa Simba, uwekezaji ambao unaonekana kumekuwa na sintofahamu kwa muda mrefu. Maelezo ya kona kona yamekuwa mengi kuhusiana na mchakato huo. Mara nyingi waandishi wa habari wamekuwa wakiuliza ama tumekuwa tukiuliza juu ya taratibu za uwekezaji wa Simba, wanachama wa Simba na wadau wa michezo hususan upande wa pili kwa Simba, maana yake ni upande wa Yanga, unao wamekuwa wakiulizia mchakato huo. Kwa hiyo kuna majibu yamekuja kutoka kwa tume hiyo ambayo ndiyo ilikuwa inaratibu mchakato huo kuhusiana na mahitaji ambayo wao walikuwa nayo, na kitu ambacho kimewafanya waje mbele za wananchi ni baada ya kushutumiwa wao ndio wacheleweshaji wa mchakato. Kwa hiyo wamekuja na ufafanuzi ambao unahusu mchakato kwa namna gani unakwama. Je, shida ni tume ama shida ni wahusika wenyewe wa huo mchakato, kwa maana ya mwekezaji ambaye ni Mohamed Mo Dewji ama Simba? Kwa sababu issue inahusisha watu wawili, klabu ya Simba ambayo inataka kubadilika kwenda kuwa kampuni chini ya uwekezaji wa hisa, na mnunuaji hisa ni mmoja ambaye ni Mohamed Mo Dewji ambaye ana hisa asilimia 49. Kwa hiyo katika haya mafiga matatu, wapi mchakato ambapo unakwama? Haji Manara alisimama kwa upande wa Simba, akazungumzia Simba kwa maana mchakato unafeli kupitia tume.
Mohamed Dewji alisimama kwa maana ya mwekezaji, alilalamikia tume, lakini tume imekuja kutoa taarifa kwa maeneo yote mawili, kwa Haji Manara ambaye ni moja ya watu wa katika taasisi ya Simba, lakini kwa Mohamed Mo Dewji ambaye ni mwanahisa wa pili katika zile hisa 51 zipo kwa Simba wenyewe kama klabu, 49 zipo kwake, na yeye alisema tume ndio ambayo inachelewesha huo mchakato. Sasa tume imekuja kutoa majibu kwa watu wote wawili ambao hawa wameonekana kuipelekea lawama tume kwamba ndio ambayo inachelewesha mchakato huo.
Na kuhusiana na mchakato huu, tume yenyewe majibu ambayo imeweza kutoa, imetoa ufafanuzi wa vipengele takriban 9, vipengele ambavyo vimeweza kutolewa ufafanuzi ni vipengele 9, lakini zaidi vipengele ambavyo naweza kusema kwamba vimezua mjadala mpaka sasa hivi na vinaonekana kuwa ndo vikubwa ama vimewashtua watu wengi ni vipengele kuanzia kipengele cha 6 mpaka kile kipengele cha 9. Tukianza na kipengele cha 6 chenyewe hapa kinaeleza kuwa mnamo tarehe 13 Oktoba 2020 tume ilisitisha kwa muda mchakato wa uchambuzi wa maombi ya muungano wa kampuni na kuwajulisha wadau. Madhumuni ya kusitisha huko ni kupata taarifa za ufafanuzi zaidi kutoka kwa wadau na wadau wengine. Kwa mfano, taarifa zilizoombwa na tume kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba ni pamoja na ufafanuzi kuhusu uteuzi wa mtendaji mkuu kwa maana ya Chief Executive Officer CEO wa klabu ya Simba kabla ya uwekezaji kufanyika. B, kiasi halali ambacho mwekezaji Bwana Mohamed Dewji anatakiwa kuwekeza ili kuondokana na mkanganyiko uliopo kati ya kiasi kilichotajwa kwenye mkataba wa makubaliano kwa maana ya Memorandum of Understanding na kile kinachotajwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Yeah, hapo kuna vitu viwili, lakini ukimalizia hiyo aya kwenye nafikiri ni aya za mbele yake, kuna moja wakasema hayo majibu, hivyo vitu viwili havijatolewa ufafanuzi na mengine kadha wa kadha. Maana yake hayo mawili ndio ambayo yamepewa nafasi ya kutajwa moja kwa moja, ndio miongoni mwa vitu ambavyo vimechelewesha mchakato huo. Kitu cha kwanza ni mtendaji mkuu kuteuliwa kabla ya mchakato wa uwekezaji kufanyika. Kwa hiyo inavyoonekana kwa mujibu wa tume, na ukiona kuna kanuni mbalimbali zimerejelewa, na sisi kwa nafasi yetu tunawiwa kupita katika njia hizo, kwamba inavyoonekana mchakato wa uwekezaji ulikuwa kwanza unahitaji timu isiwe na mtendaji mkuu mpaka pale mchakato wa uwekezaji utakavyokamilika. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho kinazidi kuongeza maswali kwamba na timu kwa maana ya Simba hawajapeleka maelezo kamili kwamba kiasi kinachokuwa kinatajwa kwenye vyombo vya habari. Kwanza maana yake hapo kuna viasi viwili tofauti ambacho kiko tume kwa mujibu wa hiyo taarifa, namna ambavyo utaichambua unaona tume wana kiasi ambacho wao wanakijua, lakini vile vile na kwenye vyombo vya habari sisi tuna kiasi ambacho tunakijua.
Kuna kiasi tofauti ambacho kinatajwa.
Sisi kama vyombo vya habari tunatambua ni bilioni 20, lakini tume hawajaweka wazi, wao wanatambua kiasi, lakini tayari kuna mpishano hata kama itakuwa ni bilioni 20.1, kwa maana yani milioni 100 ilikuwa lazima iwekwe yote, au kama kutakuwa kuna chini ya bilioni 20 ama zaidi, lakini tume hawajatuwekea wazi.
Tunajua 20.
Lakini hapo tayari kuna swali la kujiuliza, je, wao na waandishi na vyombo vya habari kina nani ambao wanajua kiasi kile kikubwa au kiko chini? Kwa hiyo Simba walikuwa wanatakiwa kupeleka majibu ya hayo hivyo vitu viwili, lakini vinaonekana kuna vingine kadha wa kadha ndani yake. Wakifanikiwa kupeleka majibu hayo, basi hayo majibu ndiyo ambayo yatawafanya tume iweze kurahisisha huo mchakato. Kwa hiyo inaonekana Simba mpaka muda huu hawajafanikiwa kupeleka. Nafikiri kuna aya kama sio ya 7 ya 8 inaonyesha kwamba mpaka tarehe 18 Novemba bado tume haijapata hizo taarifa ambazo walikuwa wanazihitaji. Kwa hiyo kwa taarifa hizo unaona kabisa kwamba mchakato wa uwekezaji wa Simba haujakwamishwa na tume kama ilivyokuwa amezungumza Mohamed Mo Dewji. Nafikiri jana alizungumza tena hapa hapa Dodoma wakiwa na wanachama wa Simba kwa maana wabunge, lakini vile vile na Haji Manara naye alivyonukuliwa kwa hilo gazeti la Mwanaspoti, lakini na kurasa zake za mitandao ya kijamii naye amenukuliwa akisema tume ndio ambayo imekwamisha mchakato huo. Kwa hiyo tayari unaona tume kumbe kuna vitu iliviomba. Ni sawa sawa ukahitaji upatiwe, labda tunaweza tukatolea mfano gani, upatiwe chakula kizuri, kwa maana labda upikiwe pilau, alafu wewe yule mpishi kuna mahitaji akayataka kwamba pilau ili hivi tunahitaji kwa kuna mchele, kwa kuna moja, kuna mbili, yani akataja vile viungo vyote vinavyofanikisha chakula hicho kwa aina ya pilau kiweze kuiva, alafu wewe ukatoka pale, kuna watu huku pembeni wanajua wewe tayari umeshaongea na mpishi kwa ajili ya kupatikana hicho chakula, Unawaaminisha kwamba anayekwamisha chakula kisipatikane ni mpishi, kumbe mpishi kuna vitu amevihitaji alafu wewe hujafanikiwa kumpelekea. Maana yake mpishi akija kukaa mbele za watu akizungumza, wewe ndio utaonekana kumbe ulikuwa kuna njia tofauti ambayo unapita. Kwa taarifa hiyo ya tume moja kwa moja inatuonyesha sasa Simba kuna changamoto ambazo zipo.
Tutakuja kutazama changamoto na tutakuja kutazama kwa ujumla zaidi kuhusiana na mchakato huu kwa upande wa Simba na kwa upande wa tume. Kabla ya kuweza kutazama hivyo, tumalizie kuhusiana na vipengele vitatu ambavyo vimeweza kusalia. Kipengele cha 7 chenyewe kinaeleza kuwa hadi leo tarehe 18, kama ambavyo imeeleza kwa ufupi hapo, hadi leo tarehe 18 Novemba 2020 uongozi wa klabu ya Simba haujakamilisha uwasilishaji wa taarifa, nyaraka pamoja na ufafanuzi wa masuala hayo na mengine kadha wa kadha. Kipengele cha 8 kinasema tume inapenda kutaarifu umma kuwa ucheleweshaji wa mchakato kwa maana transformation wa kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba unatokana na mwitikio hafifu wa kampuni ya Simba Sports Club Company Limited na kuwasilisha taarifa kamilifu na kwa wakati mbele ya tume katika kufanikisha uchunguzi tajwa hapo juu. 9 na mwisho, tume haihusiki na ucheleweshaji wa mchakato kama ilivyoelezwa na viongozi wa timu ya Simba hapo juu, bali inatekeleza wajibu wake kwa mjibu wa sheria. Tumekwisha kuzungumzia kuhusiana na hili. Sasa mara hii tutazame kiujumla, pengine sasa hii inatuletea picha gani kwa viongozi wetu wa soka zaidi? Tusiende kwenye kuwahukumu sana kwanza, kwa sababu lazima tuamini tume, kwa sababu tume ni serikali imeundwa na kama ambavyo imeeleza awali kwenye taarifa yake kwamba ipo chini ya serikali. Kwa hiyo pengine inaweza kaepusha mkanganyiko ama ule mgongano kusema kwamba pengine tume haiko sahihi zaidi. Lazima tujikite upande wa pili ambao ni upande wa Simba, kuonekana kwamba pengine ndo hawapo sahihi, na huenda ndo maana makando makando mengine ya baadhi ya kusikia baadhi ya wanachama wanaondoka ndani ya Simba huenda jitokeza kwa sababu ya hiki.
Yote hayo ni dhana ambazo tunaweza tukaziibua kulingana na taarifa ambayo imetoka, lakini kitu ambacho sasa mimi naweza nikajipa nacho viatu kwa maana ya kukivaa, viongozi wanatakiwa sasa kuwa wawazi. Unajua ifike, kwa sababu huenda miaka 10 nyuma 20 wa mashabiki wa mpira, wapenzi wa vilabu, wanachama, huenda uelewa wao ulikuwa mdogo, na si huenda ilikuwa iko hivyo, si tu katika soka, hata katika mambo mengi. Hata ukiangalia hata kwenye shughuli za kiserikali unakuta uelewa wa watu sasa hivi umekuwa, yani kwamba watu wanahitaji kuona kitu kilichozungumzwa ndo kiwe hicho. Yani ukileta kona kona watu kukuamini inakuwa ni kitu kizito sana. Sasa viongozi wanatakiwa watoe picha halisi juu ya kile ambacho wanakifanya, na hicho ndicho wananchi ama wanakihitaji katika nyanja yoyote. Lakini kwa hilo tukiishi katika hili ambalo lipo kwenye uga wa soka, maana yake viongozi wa Simba ambao walikuwa wanaratibu mchakato huo walikuwa na nafasi ya kuzungumza juu ya kila kitu ambacho kinaendelea ndani yake, kuendelea kuwaaminisha mashabiki na waandishi wa habari kwamba mchakato umefeli kwa mujibu wa tume, kumbe kuna nyinyi, kuna changamoto za kwenu nyinyi ambazo mnazo na ilikuwa inabidi mzitatue ili tume iweze kupata njia ya kupita kuwarahisishia mchakato wenu. Mmeshindwa kuzifanya, maana yake unatutengenezea njia mbili ambazo tunatakiwa tupite njia moja. Kwa hiyo tunakuwa hatujui tuko wapi, tunakuwa tuko dilema kwa sababu tunakuwa hatujui tuamini kwenye nafasi gani. Huenda tume kama wasingeamua kutoa taarifa, tayari wote tungeendelea kuishi na taswira ya kwamba mchakato wa mabadiliko ya Simba unakwamishwa na tume, lakini kumbe ndani yake tayari kuna vitu ambavyo tume iliviomba kutoka kwa Simba viweze kuwekwa sawa ili mchakato uweze kwenda sawa sawa. Kwa hili sifikiri kama Simba tena watakuwa na nafasi ya kutoa kauli ya kukanusha, kwa sababu maana yake ukikanusha unapingana na taarifa ambayo ilikuwa imetoka juu ya kile ambacho nyinyi mlikuwa mnatakiwa mkifanye. Kwa hiyo maana yake wakikanusha hii taarifa, maana yake tayari watakuwa wanatuaminisha kitu kingine kwamba tume haikuwa sahihi juu ya taarifa hii, na maana wao ndio wako sahihi. Kitu cha msingi Simba waangalie kwenye hayo matatizo ambayo yanatakiwa kutatuliwa yatatuliwe kwa nafasi kubwa, kwa sababu mchakato huu wa uwekezaji umeshazungumzwa sana na watu, umeongelewa vitu vingi. Aliwahi kuthibitisha kaimu mwenyekiti kwamba na moja ya chombo na alikuwa kuna moja ya chombo alienda kuhojiwa akasema tayari zile hela zimeshaingia kwenye akaunti, lakini mpaka leo kumbe hela bado hazijaingia na mchakato wenyewe haujakamilika.
Na tunaelezwa kwamba ni hela tofauti na zinazoelezwa.
Kwa hiyo yani kuna hivyo vitu ambavyo wanatakiwa sasa watoke waje kusafisha. Maana yake ukija kutoa taarifa tofauti na tume ambayo wametoa, maana yake utakuwa unapingana na tume, kwa sababu na tume ipo chini ya serikali na serikali inaamini kwenye kila ambacho wanakifanya kwamba kuna usahihi ndani yake. Na unaweza ukarejea wameainisha tarehe Za tangu mwaka 2019 huko, yaani mchakato tangu unaanza tangu 2019 wanaonyesha ule mtiririko wa tukio zima unavyoenda, lakini unaona kabisa Simba wamekuwa si wepesi kuamka yale ambayo yalikuwa yanatakiwa na tume ili waweze kurahisishiwa mchakato wao.
Wakati mchakato unaanza. Hii ni nzito sana. Kuna mdau alikuwa anasema kwamba hata ile taarifa ya kueleza kwamba kuna baadhi ya mchezaji kuna mmoja ya mchezaji amekwisha kuongeza mkataba, huenda ikawa ni taarifa ambayo pia sio sahihi. Pengine watu tayari wanaanza kuziondoa zile taarifa ambazo zilikuwa zinaelezwa na kuanza kuondoa ule kweli ambao ulikuwa umeuamini kivichwani kutokana na hili.
Ya, ina nafasi hiyo kwa sababu unajua hili ni kubwa kuliko hata kumuongeza mkataba mchezaji, kwa sababu hili linahusisha unawekeza, unajua unaratibu kila kitu ambacho kiko ndani ya klabu, maanake wachezaji wako ndani ya klabu, majengo, mashabiki, yani kila kitu kiko ndani, yani unarasimisha kile chote ambacho kiko ndani ya klabu kuwa sehemu ya umilikiwaji wa hisa. Maanake kuna wahisa wawili ambaye ni Mohamed Dewji na Simba yenyewe kama klabu. Kwa hiyo hilo ni kubwa kuliko hata kumuongeza mkataba mchezaji, kwa sababu mchezaji ataondoka, ila uwekezaji huo kwamba mkishauweka upo na utaendelea kuwepo, utabadilika kulingana tu na namna nyinyi ambavyo mtakuwa mnahitaji kuendesha. Kwa hiyo watu lazima watatengeneza zana za namna hiyo, kwa sababu hili ni kubwa, linaonekana lina kona kona. Je, haya mengine ambao ni madogo ya kusoma madogo kwa maana ya utendaji, lakini ukilinganisha kumuongeza mkataba mchezaji na uwekezaji ambao ni bilioni 20, huyo mchezaji analipwa kiasi gani wa hapa? Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa watu wana nafasi ya kutengeneza zana za namna hiyo, lakini kitu cha msingi Simba wenyewe wanatakiwa watoke. Ama sio kama hata watu kuja kuzungumzia taarifa hii, kitu cha msingi wao sasa yale yaliokuwa yanahitajika na tume wayafanyie kazi ili tuone huo mchakato unaenda kwa haraka.